Karibu mwanamichezo mwenzangu tunapokuletea uchambuzi wa siku hii ya leo kutoka Wasafi FM ili uweze kupata kujua mengi kuhusiana na kwa nini kocha wa Simba na benchi la ufundi kufungashiwa vilago. Mwenyekiti wa Simba ameweza kuzungumza mengi, lakini pia wachambuzi kutoka Wasafi FM wameweza kuzungumza mengi kuelekea tamasha na mchezo wa siku hii ya leo ambapo Simba atamwalika Polisi Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo ni kuhusiana na sababu za kwa nini Didier Da Rosa Gomes kwa nini amefukuzwa na kufungashiwa vilago na sio kocha tena wa Simba Sport Club. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja basi nakuletea wachambuzi hawa nguli na mwenyekiti wa Simba aweze kukueleza ni kwa nini Simba Sport Club wamefungashia vilago benchi la ufundi pamoja na kocha mkuu wake. Hawa hapa wasikilize.
Nchi. E bana, hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mama championi wa kandanda nchini Tanzania, Simba jana wametangaza kuachana rasmi na mwalimu wao Didier Gomes Da Rosa.
Ya kabisa kabisa, ni bundi hili ambalo lilichukua nafasi kule Msimbazi baada ya kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hili bundi halikuishia tu kwa kocha Didier Gomes, lakini bundi hili pia ambalo lilikuwa likafagia pia kocha wa viungo, fitness coach, lakini pia kocha wa magolikipa.
Likafagia.
Lakini tumetaka kufahamu pengine sababu ya kumuondosha Didier Gomes. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ana mengi ya kuzungumza juu ya hili.
Nadhani taarifa klabu imeeleza kwamba tumeafikiana baada ya yeye kutoa mapendekezo hayo ya kujiuzuru, na sisi tumeridhia, kwa sababu kwenye mikataba ya makocha wote duniani lazima wanawekewa malengo. Kwa hiyo mlengo tuliokuwa tumejiwekea katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunafika at least hatua tuliyofikia mwaka au msimu uliopita kufika, na yeye ametathmini akaangalia jinsi hali ilivyo, akaona kwamba bana, mimi nakubaliana, bora ni take responsibility na kujiuzuru. Kwa hiyo mapendekezo yake hayo yameridhiwa na bodi, na ndio maana tumetoa taarifa hiyo. Sioni kwamba kuna hoja nyingine.
Lakini bado mapema sana, mngeendelea kumwamini Mangungu.
Tumetoka kwenye Club Champions of Africa na ndio ilikuwa lengo letu this time. Si rahisi au si vema sana kusema ni mapema, hali ya kuwa yale malengo yalikuwa yamefikiwa, thamini yaliwekwa hayakiwa.
Lakini ukiachana na kocha Didier Gomes, pia mmemfurusha kazi kocha wa viungo, fitness kocha na kocha pia wa magolikipa. Pengine hawa sababu ni zipi zaidi?
Sababu ni baada ya kupokea tathmini na tumekaa nao na wao wenyewe wamesema bana, sawa, sisi tuko tayari ku take responsibility, na wameondoka. Si kwamba kuondoka kwao kutaathiri kitu chochote. Tunachoamini kwamba tunajenga timu, kama wao walivyokuja basi wengine watakuja na timu itaendelea kuwepo.
Nafasi zao sasa zimezibwa na nani? Manake bilinge bilinge hii, na kesho mnacheza mchezo wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, huku pia tayari mmesha wafahamu wapinzani wenu katika kombe la shirikisho barani Afrika, Red Arrows,
Tunajiandaa na tutafanya vizuri. Benchi la ufundi lipo na litaendelea kufanya kazi.
na mmempa kijiti sasa Thierry Hitimana. Mmesema kipindi cha mpito, kocha mkuu lini anatua?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Kwa sasa bado hatujakuwa tayari.
Nini unawaeleza mashabiki wa Simba, wanachama kwa ujumla wake?
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata.
Nam ni Murtaza Mangungu ya mwenyekiti wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania Wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza ni jinsi gani walivyokubaliana na kocha Didier Gomes Da Rosa hadi kuachana naye. Hii imeenda katika makubaliano yao ya kimkataba.
Yes.
Simba walihitaji wafike sehemu fulani, basi Gomez ameshindwa kufikia, imebidi basi wapitie vipengele vya mkataba. Ni
Na si sehemu fulani tulikuwa ni nusu fainali. Nusu fainali ndio ilikuwa makubaliano afike nusu fainali.
nusu finali.
Sasa kabla wachambuzi hapa hawajazungumza, tumalizane na kocha Didier Gomes. Amezungumza mengi kweli kweli. Ameomba bwana kuwajibika baada ya matokeo hayo na kuamua kujiuzuru nafasi hiyo baada ya matokeo ambayo yanafahamika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia ameushukuru uongozi wa Simba kwa muda wote ambao walikuwepo hapo, akiwashukuru pia mashabiki wa Simba pamoja na wanachama. Tumsikilize.
The disappointment and the Sadness, and simply I decided to resign because the disappointment after the match on Sunday against Botswana team was very big. The disappointment, the sadness, and simply I needed to take my responsibility like head coach. It is the darkness time for Simba for sure. We didn't expect this elimination, particularly after leading the game 1-0 at the half time. We missed a lot of opportunity. We let too many space between our line, but it was a bad, bad moment, and for sure I needed to take my responsibility. I can say I wish very good luck to Simba. I appreciate this club. I appreciate the player, I appreciate Mr. Mo also, and I appreciate the fans. I want to say a special thanks, Asante sana, to the fan who sent me a lot of message since Sunday. Very, very wonderful message. Thank you for
Ni Didier Gomes Da Rosa aliyekuwa kocha wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, akiwashukuru wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi na amesema ameamua kuwajibika.